Mambo vipi? Kwa majina naitwa Jons Jonas. Mimi ni producer pamoja na director wa tamthilia hii ya Mission Complete. Nipende kuomba radhi kwa kuwe mshabiki na mfuatiliaji wa tamthilia hii ya Mission Complete kwa kutokuposti kutokana na changamoto ambayo tumekutana nayo ambayo imekuwa ni ngumu kuitatua. Kuna msanii mwenzetu anayetambulika kwa jina la Anita amepata changamoto ya kifamilia ambayo yeye mwenyewe ameshindwa kuitatua. Hivyo imetulazimu tubadilishe karakta kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo Anita ameishia. Hivyo basi, nawaomba mashabiki muweze kumpokea na muweze kufuatilia tamthilia hii yetu ya Mission Complete. Huyu ndiyo msanii ambaye atashika nafasi ya Anita na kuanzia sasa huyu ndo atatambulika kama Anita. Jina lake anaitwa Mariam, lakini kwenye tamthilia yetu ya Mission Complete atatambulika kama Anita. Naomba mashabiki mumpokee na muendelee kufuatilia tamthilia yetu hii ya Mission Complete, kwani ndiyo kwanza iko mwanzo. Hivyo nakusii, kama bado huja subscribe chaneli hii ya Simulizi Extra, na kusii uende ukasubscribe sasa, ili usije kupitwa na kila kitu kinachotoka hapa Simulizi Extra. Na sisi Simulizi Extra tunakwambia this is your site. Asante.
Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Dada, naomba nipeleke alipokuwa kaka Niki. Siwezi kuona mtu anafanya unyama afu sisi tunakaa kimya tu.
Bela, sidhani kama muda huu ni sahihi wa kuzungumzia unaoniambia. Mimi ninachohitaji kujua ni wapi Niki alikokwenda.
Mchilo, mimi sidhani kama itakuwa rahisi kumpata, kwa sababu huko alipokimbilia hakuna hata mmoja kati yetu aliyewahi kufika.
Sasa tatizo liko hapa. Mi najua kaka Niki yupo Morogoro, lakini sijui wilaya gani, mjini, vijijini, sijui. Utaanzia wapi sasa?
Sheria ina macho tofauti na macho ya kwetu. Namaanisha sheria inaona mbali kuliko tunavyoona sisi.
Baada ya kila kitu kuisha, mimi sidhani kama naweza nikakuoa wewe.
Unasema na kwa nini usinioe?
Siwezi kumuoa mwanamke ambaye familia yake imesababishia matatizo makubwa kwenye familia yangu. Mimi nitakuangaliaje?
Mission complete, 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 mission complete.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi.
Yes, itakuwa amefika. Nahisi ndio yeye.
Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari na yanaleta maumivu na nyingi dosari.
David, huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikuelekeza. Sasa nachotaka, yani leo tumkomeshe mpaka akome kunifatafata. Yani leo ndo atajua kwa nini alizaliwa mwanamke. Sasa wewe leo utajuta. Wewe si unaning'ang'ania mimi? Yani lazima nikukomeshe. Si unaona sisi ndo utajua kwamba sisi ni vidume.
Maria. Maria. Vipi? Mbona uko hapa?
Wewe tena mara ya mpepo. Haya. Kimekuleta nini hapa kwangu? Yaani utakake kuniona nimekaa nimetulia kabisa. Hivi mwanaume una nini wewe? Wanawake huwa hawashobokei ovyo ovyo. Yaani wewe unadadadada tu wewe. Unajifanya unanijua sana, si ndio? Hivi mtu anapokaa mbali na anapokuambia ukae mbali na wewe, wewe kipi usichokielewa wewe? Nimekwambia sikupendi, sikutaki na sio kukutaka, yani hata kukuona hivi. Naomba unisaidie kitu kimoja. Ukiniona siku moja mbele yako, naomba badilisha njia ikiwezekana. Ukiniona kulia pita kushoto. Ukiniona kushoto pita kulia, maana nakuchukia ile mbaya. Yaani nakuchukia, tamani nikutapike, yani nikutapike. Siku nyingine sasa utakaponikuta, iwe nyumbani iwe mtaani, ona kama defender. Yaani nitakufanyia kitu kibaya, utakuja kunisahau kwenye maisha yako bwana.
Mission complete, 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 mission complete.
David, vipi mbona rafiki yangu sikuelewi?
Sam. Kwa hiyo mwanangu umeniita pale kwa ajili ya kwenda kunikamatisha au sio?
Sasa tukukamatishe vipi? Mbona unanichanganya?
Sam. Mimi mpaka nakuja huku kwa sababu ya matatizo. Na matatizo yaliyoleta huku unayajua. Sam. Mimi huko nilikotoka nimebaka. Isitoshe nimeua. Sawa, na unajua. Alafu unakuja unanikutanisha na yule mwanamke.
Sikia rafiki yangu, mimi matatizo yako nayajua vizuri. Eh? Na mimi siwezi kufanya hilo, siwezi kufanya jambo kama hilo. Wewe unajua mimi nimekuita pale nia na mazumuni tumfanyizie yule demu kwa sababu amekuwa amekinisumbua mara nyingi sana. Eh? Na kama ingekuwa kukuchoma mimi ningekuchoma toka kipindi kile ambacho wewe unafika. Ni mgeni hapa mjini, mimi ningekuchoma vizuri tu ndugu yangu. Lakini mpaka dakika hii upo sehemu salama ni kwa sababu yangu mimi.
Samu, kwa hiyo unataka kuniambia wewe unamjua yule mwanamke kuliko ninavyomjua mimi?
Yeah.
Samu, yule ndo mwanamke ambaye mimi nimembaka, unaniambia unamjua kuliko ninavyomjua mimi? Yaani Samu, usijue, usitake kunichanganya. Mwanangu, usitake kunichanganya hata kidogo.
Sikia nikwambie kitu David. Yule mwanamke mimi namjua vizuri. Kabla wewe hujafika hapa mjini, yule mwanamke mimi namfahamu. Na ni mwanamke wangu wa muda mrefu.
Samu. Samu, nadhani mimi bado hujanielewa. Na sijui kama utanielewa. Sijui nifanye nini ili unielewe mwanangu. Samu, yule mwanamke ambaye mimi nimembaka ndio yule ambaye nimemkuta chumbani kwako. Alafu leo unaniambia tena.
Sikia David, mimi nataka nikuhakikishie kwamba yule mwanamke sio unayemfikiria wewe. Na sasa hivi twende nyumbani kwao nikakutambulishe na nikakuoneshe kabisa sehemu ambayo anaishi.
Ah we. Yaani unipeleke tena kule mwanangu?
Sikia David, wewe mimi niamini. Na mimi ninakuhakikishia aliwezi kukuta jambo lolote baya. Wewe twende mimi nikakuoneshe yule demu. Mimi namfahamu yule demu vizuri sana David, nielewe.
Usalama wangu mimi unakuwaje?
Wewe niamini mimi. Mimi si ndo nduguyo.
Mimi si ndo nimekupokea hapa. Kama ingekuwa nataka wewe kukuuza, ningekuuza kipindi kile ambacho wewe umefika hapa. Lakini kwa nini sijafanya hivyo? Na kwa nini nikakutoa sasa hivi kwenye hayo majanga? Wewe nielewe mimi na niamini mimi.
Sam.
Yeah.
Mwanangu, naenda kwa sababu wewe ni mshikaji wangu na umenithibitishia kuwa nitakuwa salama. Sam, tukikuta vitu vya tofauti mimi sitakuelewa.
David, niamini mimi. Na mimi nakuhakikishia usalama wako. Yule sio unamfikiria wewe. Wewe twende tuongozane.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia.
Ndugu yangu Kibla, yaani lile tatizo nilolikuta yule dada alikuwa anataka kujiua linaniumiza sana kwenye akili yangu. Linaniumiza sana Kiba. Mbaya zaidi nimeenda mpaka kwake, sijamkuta. Sasa nina wasiwasi isije ikawa ameenda sehemu kujiua tena yule binti.
Unachekesha. Hehe. Hivi kwani wewe una uhusiano gani na huyo mdada kiasi kwamba hata akijizua inakuuma?
Mimi sina mahusiano naye yoyote. Mimi tu nachotaka mimi ni kumsaidia, nimuondoe katika hali ile. Sina mahusiano naye kabisa.
Brian ndugu yangu, huyo binti ni mzima. Laiti angekuwa kajua tungejua, maana huu mji ni mdogo sana. Punda kijamba harufu kila kona. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Na wasiwasi sana ndugu yangu. Maanake nilivyomkuta katika hali ile, sijui. Ngoja tuone.
Ndio hivyo ndugu yangu, yaani wewe usijipe sana jakala roho. Ukajisumbua, ukajitesa akili, ukajipa stress. Huyo ni mzima.
Yaani mimi ninachohitaji ndugu yangu Kiba ni kukaa naye chini, nijue kipi kinachoendelea kuhusu yeye.
Ah, sawa, mimi nakutakia kila laheri ndugu yangu, ufanikiwe kwenye hilo jambo lako. Unaona eh? Yaani hivyo tu.
Mimi ni mwenyewe nataka uniunge mkono katika jambo hili, usiniache mwenyewe. Kama kweli unaniunga mkono, mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, katika pilika pilika zangu nilikutana na Maria, lakini mazingira ambayo nilomkuta Maria sio rafiki. Kwa hiyo nilienda nilikuwa nataka nijue kitu gani ambacho kilichomsibu, lakini matusi ambayo alonitukana Maria,
Matusi tena?
yani nilihisi kama vile amenivua nguo.
Sikia Mudi, nisamee mimi. Kwa sababu najua Maria sio mtu wa namna hiyo. Itakuwa ni kwa sababu ya mimba aliyokuwa nayo ndio maana amefanya hivyo. Nisamee. Ila nitaongea naye na kuhakikisha kwamba hili swala halitajirudia.
Ni kweli inaweza ikawa, lakini matusi ambayo ulionipa. Basi sawa, wewe utakaa naye chini basi utazungumza naye, lakini mimi nashukuru tu.
Sawa Mudi, asante. Ila si umenielewa?
Nimekuelewa.
Asante kama umenielewa vizuri.
Ulikuwa unaingia wapi?
Naenda nyumbani.
Basi poa.
Okay.
Tuonana, mimi ngoja niingie hivi kwanza.
Halo?
Mambo David.
Poa, nani mwenzangu?
Jina langu naitwa Anita. Na mazungumzo kidogo na wewe, hivyo naomba tuonane.
Mazungumzo? Sikia, mimi sina muda wa kuonana na mtu kwa sasa, na wala sihitaji mazungumzo yoyote na mtu yoyote yule.
Taratibu David, kuna mambo nahitaji kukueleza yanayomhusu mpenzi wako Vanessa. Bado unahitaji kujua mpenzi wako anakusaliti na mwanaume gani?
Vanessa ananisaliti? Hivi wewe unajua unaongea na nani? Tafadhali bwana, naomba ukae mbali na mimi, sawa?
Mimi nina taarifa kamili za kuhusu mpenzi wako. Mpaka mwanaume aliyokusaliti naye mimi namjua. Hivyo ukihitaji kuzijua utanitafuta. Kwa heri.
Subiri kwanza. Uko wapi nije unipe hizo taarifa?
Mambo si hayo. Hapa sasa tutaelewana. Tuonane leo jioni. Nitakupigia kukufahamisha niko wapi ili uje eneo hilo.
Hivi hiyo mimba sijui nataka uwe mtu wa namna gani Maria jamani. Eti unatoka hapo unaenda kumtukana mkaka wa watu. Mudi, kwa nini?
Yaani kale kamtu sikapendi. Yaani ungejua ukamudi. Sikapendi, sikapendi, sikapendi. Sasa hata kukaona. Sina kaonaje? Sikapendi tu.
Maria. Yaani yule kijana yule kwanza mimi mwenyewe nimemuelewa. Yaani mimi mwenyewe nimemuelewa. Alafu eti wewe unamkataa na anakupenda. Maajabu.
Asa mapenzi mimi nimeyajulia wapi mpaka yanipende? Kukua na sijakuwa mimba, nimebakwa mimba. Leo hii ninakuwa na mimba. Mapenzi yanipa babangu leo hii hayupo. Kaka hata sijui yuko wapi, anafanya nini. Leo hii yeye ananipenda mimi. Mimi sikapendi, kwanza mapenzi yenyewe sijui.
Maria, dunia haipo hivyo. Kuna mapenzi kumbuka. Ila nisikulaumu sana, maana najua sababu ni hiyo mimba. Najua cha kufanya, alafu yule mkaka utampenda.
Yaani hata hii mimba ingekuwa tufanye haipo, nisinge kapenda kale kamudi. Sijui kakoje, yani sina kaonaje. Yaani kiujumla tu sikapendi. Alafu kitu kingine, ukaambia hivi, Maria akasema leo amekutukana kwa sababu ya kumshobokea. Lakini wakati mwingine atakukimbiza mawe. Sasa cha kufanya, akiniona nipo kulia, yeye akae kushoto. Yaani apite hivi.
Hapo sasa umefika mbali. Na kuomba usije ukathubutu kumrushia mawe yule mkaka au kumtukana tena tafadhali. Maana najua sababu, na ndo maana sitaki nikusumbue sana. Kwa leo nikuache tu. Najua ipo siku utaelewa.
Haya, hamna kitu kama hicho.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Wewe kaka vipi umechanganyikiwa?
Maria, umefikaje huku?
Nani Maria?
Bella, nimesumbuka sana ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo imenibidi leo nikwambie tu. Nampenda sana Maria, nampenda sana.
Kaka, yule mtu ambaye nimekuelekeza kuwa kaja huku kwa ajili ya kunitafuta mimi, nimemuua baba yake na kumbaka mdogo wake. Yule pale.
Hapana, lakini mimi moyo wangu haujisikii vizuri. Yaani umenifikisha unaishia hapa nje. Baada hata uingie hata ndani, at least upate hata kinywaji.
Umenikaba naona raha, nimeshazidiwa, gumu kuficha raha, umenielemea. Umenikaba naona raha, nimeshazidiwa, gumu kuficha raha, zimenielemea. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Hey, yeah. Oh, oh. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Napitia nyingi changamoto, napitia mingi misoto, napitia vingi vikwazo, kumuacha ndo siwezi.